Naam, basi nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa. Leo Teacher Sauti ya Sifa nimekuja na jambo muhimu sana, jambo zuri ambalo jambo lenyewe si lingine ni kuhusiana na kuweza kupata mziki wowote ambao utausikia sehemu yoyote, iwe mbali au karibu. Yaani mziki udownload bila kupata jina lake. Yaani mziki utakaposikia tu uweze kudownload. Yaani kwa kuusikia tu uskani, halafu zeni uje kwenye simu yako kwa sauti tu bila kusearch au bila kwenda YouTube, bila kwenda wapi. Yaani utakaposikika tu basi utaingia kwenye simu yako moja kwa moja. Unaweza kuwa unajiuliza labda mbinu hiyo ni ngumu sana au mambo yao ni magumu sana, utawezaje kufanya? Nataka nikuoneshe leo, kwa sababu Teacher Sauti ya Sifa nimeendelea kufanya mambo mengi sana ambayo hayawezekaniki kufanywa kupitia simu yako ya mkononi. Kama hapa ni jinsi ya kuweka mtandao, yani mtandao wa bure watu walikuwa wanatumia, lakini pia kubadilisha background. Umeona hii background hazifanani? Yes. Ni mambo mengi sana, omba namba itakusaidia kutongoza. Nadhani unaona wewe mwenyewe. Hizi ni baadhi ya video ambazo umeendelea kuzitizama hapa Teacher Sauti ya Sifa, ukiniona mimi mwenyewe Sauti ya Sifa kupitia hii channel ambayo ni ya online ambayo inafahamika kwa jina la Teacher Sauti ya Sifa. Sasa nisongee sana, niende kukufundisha jinsi ya kuweza kusearch mziki au jinsi ya kuskani mziki kwa mbali tu bila kusogea au bila kutaja jina. Yaani utakaposikia sehemu yoyote kwa jirani yako, kwenye harusi ama ukausikia tu mtaani taani, kwenye studio yoyote, kwenye library, utaupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu Teacher Sauti Sifa tunafanya mambo yasiyowezekana kuwezekana kupitia simu yako tu ya mkononi. Unataka kujua? Njoo nikuoneshe. Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mafunzo mengine tena ambayo yanaendelea hapa Teacher Sauti ya Sifa. Leo nataka nikufundishe kama nilivyotoka kusema hapo mwanzo kwamba tutakwenda kuweza kuskani nyimbo kwa mbali tu na kuweza kuidownload kwenye simu. Yaani nyimbo ipo kwa mbali ila tukaivuta kwenye simu na tukaidownload moja kwa moja. Cha kufanya wewe kama kawaida, kama kawa, ni lazima tuende pale Play Store kama kawaida. Yes, tukishafika pale Play Store, so kinachofuata ndo kama hichi hapa ambacho unakipata hapa Play Store. Ukifungua moja kwa moja kama kawaida yake, huwaga kuna application nyingi sana ambazo unazikuta hapa Play Store, ambazo hizi zinakusaidia wewe, yes, kuweza kufanikisha mambo mbalimbali kama vile michezo ama applications zingine za kuweza kufanya mambo mengine mbalimbali. Hapa kwenye Play Store tafadhali andika neno ambalo linafahamika kwa jina la Shazam. Shazam. Ukiandika Shazam ukasearch, zitakuja application kama hizi hapa ambazo unapata kuona wewe, lakini Shazam halisi nimeshaiona mbele pale. Na kawaida ya Play Store inakupa application ambazo zinafanana. Hii Shazam inahusikana na mambo ya muziki. Kwa hiyo nikisearch hapa nakuta application nyingi sana za muziki kama Boomplay, lakini pia Music Player Audio, lakini pia yes, nakutana na hii Music Player for Android. Wote kwenda kuna ile ambayo inafahamika kwa jina la Shazam. Ukishafungua Shazam hakikisha basi una installing, yani una installing. Nadhani hapo utakuwa umenipata, una installing. Yes, utaibonyeza tap. Hapa wananiambia kwamba nataka kutumia wifi ama nataka kutumia network. Utapiga okay kwamba nataka nitumie network. Sasa ukisha installing hii Shazam, si ndio? Utaiacha ijae, yani itaenda inahesabu asilimia za kujaa, halafu zeni ikishajaa kinachofuata sasa. Okay, sasa application ikisha kuwa imeinstalling imefulu, itaandika open, yani maana yake open, lakini mimi nitakwenda kukuonesha hapa katika kamera yangu kwamba kuna mziki mmoja ambao ninao hapa kwa hivi sasa, ambao mziki ni wa 6 wanaita 69 69, kama sijakosea wanaita ni 69. Ngoja nifungue kamera yangu hapa uone kwa mbele hapo ulivyokuwa. Yes, nadhani huu ni 69, lakini pia sitoweka sauti kwa sababu sauti itanifanya mimi ni gombane na YouTube, nigombezane nao kwa kitu kimoja kwa kuiga mziki wa mtu. Yes, lakini hapo mbele taweza nikaweka kwa ujanja ujanja sana. Kwa hiyo ni mziki wa 69. Sasa mimi ninachofanya na kwenda kufungua application ambayo inaitwa Shazam. Hii Shazam mara baada lakini ya kukuonesha mziki wangu hapo kwamba ni wa 69, sasa nakwenda kuonesha sasa Shazam tunavyokwenda kuitumia au kwa mara ya kwanza ninavyokwenda kuifungua itakuwa inaonekanaje. Nipo naongea nje ya application, nisiongei live kabisa, naongea kwenye edit kwa sababu kama kawaida huwezi kurekodi vitu vitatu kwa wakati mmoja. Nipo natumia screen record, lakini pia natumia na hii Shazam kurekodi kitu. Kwa hiyo hiyo haiwezekani. Sasa Shazam kwa mara ya kwanza itakutaka uthibitishe kwamba notification ziwe zinaingia katika mfumo wako wa Shazam, yani application yako ya Shazam iwe inakubali kupokea notification. Utabonyeza hapa allow. Ukishabonyeza allow, ili duara la katikati hapa, ili ndiyo Shazam hasa, kwa sababu hili ndilo ambalo linaweza kukufanya wewe kupata nyimbo yoyote ambayo ipo mbali sana. Ukilibonyeza dude hili la katikati hili, basi litakuwezesha wewe kupata nyimbo yako. Kama mimi nalibonyeza hapa tap, yes. Baada ya kulibonyeza wameniletea hapa maneno matatu, kuna will using the app online this time na don't allow. Wote bonyeza hapa neno la juu. Yes, ukishabonyeza neno la juu kabisa hapa itakuwa ina search. Hakikisha kwamba wakati umebonyeza hilo neno la juu na umebonyeza ile duara la katikati, huo unausikia mziki wowote unalia. Sasa zeni mara baada ya kulibonyeza litakuwa linatoa mduara kama huu, yani maana yake linaskani nyimbo yoyote ambayo ipo karibu ili kuweza kuileza hapa moja kwa moja uione. Kumbuka nyimbo ambayo inalia hapa ni Punali, yani kama vile ya 69, sijui ni nyimbo gani, yani napendaga tu kusikiliza nyimbo hizi. Inaitwa Stupid. Hii ni ya 69 hii hapa. Kwa hiyo ukishaskani nyimbo yoyote ile itakuja moja kwa moja. Umeona mimi nimeskani hapa 69 kama nilivyokuonyesha pale kuna kamera, ndio hii hapa imekuja moja kwa moja. Hii ni nyimbo ya 69. Hata nikiplay hapa yes, inaonyesha kabisa au inalia kabisa ni ya 69. Sasa nadhani umeona nimeskani hii nyimbo ambayo, ngoja nikuoneshe hapa, kuna kioo changu hii hapa. Ehe, hii nyimbo ndo ambayo nimeweza kuiskani ambayo ilikuwa inalia hapa kuna kompyuta, nimeiskani vizuri kabisa. Bas, sasa hiyo ndo nyimbo ambayo nimeiskani, lakini sio nyimbo hiyo tu, ni nyimbo yoyote naweza nikaiskani. Ngoja twende hapa nitafute nyimbo nyingine. Hapa kuna kompyuta yangu. Yes. Aha, natafuta nyimbo nyingine hapa chap. Aha, yes. Hapa wanasema kwamba audio video. Yeah. Hapa takwenda hapa kwenye audio video, tatafuta nyimbo ya Mondi yoyote au Voice ziko hapa, kuna Darasa, kuna ya zipo nyimbo nyingi sana hapa. Ngoja nitafute hapa nyimbo gani? Yes, namtaka Mondi ili mtu aweze kuelewa vizuri, sawa? Ehe. Yes, taweza nikachukua hata nyimbo yoyote sasa za ya Mondi ya pamoja. Yes, taibonyeza sasa. Ehe, na kwenda kubonyeza nyimbo ya Mondi. Okay, nimeistopisha hapo. Yes, hii hapa nyimbo. Bas, nimeistopisha ili twende sasa tukaingia kwenye application yetu. Zeni mara baada ya kuingia kwenye application yetu, twende tukasearch nyimbo hii, alafu twende nikakuoneshe utawezaje kuidownload nyimbo hii. Yes, nadhani hapo umenipata. Twenzetu sasa. Kama kawaida kwenye application yetu ndo hii hapa. Yes, sasa baada ya kufungua application yangu kama hivi, itanipasa nibonyeze ili duara la katikati hapa.
Yes, baada ya kubonyeza Eneka imekuja chapu sana. Ya, ngoja nirudie tena kubonyeza, msije mkasema labda he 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 he. Yes, ila hapa duara na kwenda nilibonyeza kama hivi. Yes, hilo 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 hilo. Ya, hii hapa. Nadhani umeipata. Hii hapa inaitwa Eneka. Ni nyimbo ambayo nilikuwa na play hapo kwenye kompyuta. Kwa hiyo zeni baada ya kuiplay basi hapa inakuja kama hivi. Kama hivi kama kawaida kabisa. Hii ndio inaitwa Eneka, nyimbo ya Diamond. Play hapa, lakini sasa sauti haisikiki kwa sababu niko na rekodi vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna application nyingine sauti inakuwa haisikiki. Yeah. Sasa kama tulivyopata kushuhudia nyimbo ilikuwa inaitwa Eneka. Oh gaga. Na pale tumeona kabisa jina ni Eneka na ndio hii hapa ambayo unaiona mbele hapa kuna kompyuta. Kwa hiyo nimeweza kubonyeza ile duara ili kuskani nyimbo yetu na imekuja kwenye simu. Hii hata nyimbo unapoisikia iwe umbali mrefu zaidi kuliko unavyodhani, ila hakikisha tu huo unasikia sauti yake. Hata nyimbo ukisikia harusini, sijui kuna kongamano gani, ukaisikia studio wapi wapi, kaa kwa mbali sana, huo unasikia tu sauti kwenye masikio yako. Ni hii hapa nyimbo. Unaweza kuwa unajiuliza sasa unawezaje kuweka kwenye simu yako ya mkononi? Yes, na kubwa zaidi nipende kukuambia kwamba application hii hapo kama una MB haitoweza kufanya kazi. Sasa hakikisha uwe na MB, afu ukiwa na MB hiyo application itakusaidia kutambua jina la nyimbo, lakini pia kuisikiliza online. Hautoweza kuhifadhi kwenye simu yako. Sasa kama unataka kuhifadhi kwenye simu yako itakubidi uingie browser yoyote, yani kumaanisha Opera Mini ama Chrome ama Google. Yes, utaingia popote, ila mimi napenda kutumia Chrome. Tuliona nyimbo ile inaitwa Eneka, yani tufanye kama hatujui nyimbo ni mpya sasa. Ni nyimbo zote unaweza kuzipata pale, zozote zile utakazosikia. Mimi nimekupa tu mifano ya nyimbo hizi hapa. Sasa nyimbo tulisikia inaitwa Eneka. Wote ingia hapo Chrome afu utaandika Eneka. Yes, Eneka. Eneka MP3, si ndio hivyo nyimbo inaitwa Eneka? Ya, nyimbo inaitwa Eneka. Utaandika Eneka MP3, si ndio? Afu uta search. Yaani hiyo itakusaidia kutambua jina la nyimbo haraka zaidi. Eneka MP3, hii hapo ina search. Baada ya kusearch tunaona kabisa Eneka MP3 ni nyimbo ya Diamond. Kwa hiyo watatuletea hapa ukurasa nyingi sana za kuchukulia nyimbo. Kuna CT Muziki, kuna DJ Mwaga, nadhani Mwaga unawapata, au kuna Diamond Platnumz, yani hapa Boomplay, kuna Beka Boy, kuna Y, kuna WYNK, kuna Eagle Life Energy, kuna Young Media. Utaichukulia popote. Kwa mfano kama mimi hapa nitaka kuichukulia, yes, popote tu inachukulika. Tabonyeza hii CT Muziki ya kwanza, lakini ningeweza kubonyeza neno lolote, ila na bonyeza kwa ajili ya kufundisha. Lakini pia sihitaji mziki huu kwa sababu mziki ninao kwenye kompyuta na kufundisha tu wewe. Alafu zenu unaona kabisa ninavyoweza kutoa vitu bora kama hivi A to Z inaelekeza, lakini hutaki kusubscribe. Haya sawa, hautopata mambo mazuri kama haya kutoka hapa Teacher Sauti ya Sifa. Sauti unayosikia hivi sasa ni ya Sauti ya Sifa mwenyewe. Hapo utabonyeza neno ambalo limeandikwa download MP3, umeliona eh? Ukishabonyeza kama hivi, basi hii hapa inajaa kitu. Niangalia hapa details zake. Kitu hichi hapa kinajaa hapa, hichi hapo. Kitu kikishamaliza kujaa kinakuwa kwenye simu yako, unaweza kukiplay, lakini mimi nitakicancel. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuchukua mziki wowote kupitia application moja ambayo inapatikana pale Play Store ambayo inafahamika kwa jina la Shazam. Naam, natumaini kubwa kabisa kwamba umejifunza jinsi ya kuweza kudownload mziki kwenye simu yangu hapo. Labda wengi ambao mmeangalia video hii kwa mara ya kwanza mnaweza kuwa mnifahamu. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, wewe unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Wewe ambaye umeingia kwenye video hii kwa mara ya kwanza, hakikisha uondoki hapa bila kusubscribe. Pia hakikisha kwamba unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata video zangu ambazo za maujanja kama haya hapa ambao unayaona hapa. Kuna kioo cha kompyuta yangu hapa. Zinaona hii ni video ambayo ukifanya hivi utaondoa mkopo kwenye simu yako. Weka vocha kwa kupiga picha tu. Yes, hizi ni baadhi ya video ambazo umeendelea kuziona hapa Teacher Sauti ya Sifa pamoja na SSTV Sauti ya Sifa, ambayo SSTV Sauti ya Sifa ipo kwa ajili ya burudani, Teacher Sauti ya Sifa ipo kwa ajili ya mafunzo. Nadhani umeendelea kuona video zangu nyingi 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 sana nikitoa hapa Teacher Sauti ya Sifa. Wewe ambaye unanifuatilia, wewe ambaye haukosi video yangu yoyote. Sasa basi nisiongee sana, Nikutakie utazamaji mwema wa video zingine ambazo unaendelea kutizama, au nikutakie utendaji kazi au mtihani wako ukaumalize vizuri wa jinsi ya kuskani nyimbo yoyote ambayo utaipenda wewe mwenyewe kupitia simu yako tu ya mkononi. Tukutane wakati mwingine, sitopenda kuongea sana. Bye.